Waislamu wote kwa jumla, Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbi Alamin. Asante. Alhamdulillahi Subhanahu wa Taala.
Kuna wakora wengine.
This man.
Kuna wakora wengine walijaribu kunifurusha kama SG wa ODM, hata hawezi kusoma katiba yao wenyewe, wajue katiba inasemaje kuhusu njia ya kutoa SG wao. Tunapambana na hao wakora, tunasema wajifunze kutoka kwa kanisa la PEFA, si ndio? Sio kufanya tu vitu kimalamala, unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi nani huyo? Mumeona vile watu wanaingizwa kwa ofisi kwa njia ya kustaarabu na njia ambaye ni ya kuheshimika. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wenu hapa Nairobi, na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hata hao watu wakiniona nikikunywa maji ama Gen Z wanasema usikunywe wewe, watakumaliza. Sasa sijui kama naweza endelea kuenjoy mahindi. Bishop, nataka wewe na mimi tukuwe marafiki, kwa sababu unaweza ona nimetoka Ruai, nimeingia Ruai kama mtu wa kawaida, tumekutana hapa, nimetoka, uone nimewekewa gari iko na bendera hapo mbele. Sasa mimi leo sikuachi, wanafikiria hiyo gari ya bendera, wengine wetu hatutoshi kuingia ndani. Vile umesema, they are saying a lot of things about us. Wanasema sisi ni vijana wadogo.
Mimi ni fireman.
Iko fire na iko power. Ukiongeza fire na power inakuwa
Fire power.
Fire power.
Be famous, to get TikTok likes.
And I want to confirm to this house and to Senator Mungatana, I am already famous.
Bombastic side eye.
I don't need to be more famous than I am right now. So the things that I am saying on this floor are not to earn me fame. I am already famous. I am. Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM.
Ruto hata aendangi kanisa kuomba, anaendanga kujipendekeza huko. Hizo makanisa zote mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa, yeye ndiye anahubiri, anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you. Mwachane na Gachagua. Gachagua ndiye ataokoa hii Kenya, si William Ruto, mtu mwenye hana huruma. We unakaa tu watu hawana ajenda. William Ruto, we uko na ajenda gani? Ajenda gani ambayo uko nayo? Saa hii Januari tumeanza, Januari inaisha. Na ulisema kuanzia Januari tarehe 1 kila kitu mlitenga itaanza. Wapi imeanza? Shame on you, wacha kubeba watu utoto. Ati Gachagua akisema Gachagua hana ajenda, Kalonzo hana ajenda, Matiang'i, we uko na ajenda gani? We ulikuwa daktari ya kuku. Daktari ya kuku anaweza kuwa na ajenda gani? William Ruto, wacha nikwambie, Raila ndiye amefanya umekuwa kwa hiyo kiti. Kama si baba, we tulishatoka nje. Tena tulikuwa tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Pia hiyo parliament tuliingia. State House ndio ilibaki. Na huyu Raila saa hii ako chini. Ndiye amefanya ukikalia hiyo kiti. Na uoni huyu Gachagua saa hii unacherenja kama mpira. Huyo ndiye amefanya umeitwa rais. Shame on you. Uhuru Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi. Uhuru hakuongea kwa jina ya mtu mpaka kamaliza miaka 5. Uhuru aliongea kwa jina ya Raila wakati alikuwa anatafuta kiti ya urais tena tamu ya pili. Lakini we ni tamu moja, hata bado hujamaliza. Gachagua, ukiingia choo ganyoho, ukienda kulala gapia.
Siwezi kukublame, Bwana Spika.
Itabidi utuambie ni kifungu gani.
Asante sana. Bwana Spika, tumesikia Mheshimiwa Pukose amenitaja ya kwamba mimi huongea tu mambo ya Kisheng.
Ile lugha ambayo si inayoeleweka. Bwana Spika, nataka kuambia ya kwamba leo hii nimejawa na bashasha mpwekwe mpwekwe chakari ja kunguni. Maanake tunatukuza Kiswahili, Bwana Spika. Lakini Bwana Spika, nimeona wabunge hapa wengi wao hawaelewi hii lugha. Kwa hivyo ni muhimu sana, Bwana Spika, wabunge warudi shule wasome hii lugha ya Kiswahili. Na la mwisho,
I've just seen a video by the girl named Gen Z Badi. Anaitwa Gen Z Badi ama anaitwa nani? Huyo mtu anajiita sana mimi ndio Sifuna. I am kindly requesting for a me and her time to actually analyze the NADCO report. It's a challenge I'm posing to her. Mwambieni kuna msichana anaitwa Alionya, the chairperson of Young Captains of ODM, eagerly looking for her. I'm even asking NTV to host just the two of us. You know, I've seen how she has teared down our NADCO report. We need a rebuttal. Mwambieni namtafuta. We can even do it on X. It's a challenge. I hope she accepts it.
Na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Na kama mnataka sasa mjue opinion yangu sasa. Opinion yangu kama Caroline Chemto. Kama Caroline Chemto. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Na ikiwezekana pia ma MP waende. Hata ma MP waende. Hata magavana waende. Wametuzoea. Hakuna kutumika tena. Tumechoka. Tumechoka. Waende wote.
I've come here. This is a matter of national importance, for heaven's sake. Let us be Let's have decorum between the both of us.
The reason, CS, the reason why I am reacting to you the way I am is because you've not even seen the letter.
I have not come here.
And you're busy responding. Stop gatekeeping.
I've come here.
These things you can't gatekeep anymore.
I am not gatekeeping.
Stop gatekeeping.
And please, also respect, respect.
We must deal with this issue nationally. It's a national important issue.
If you invited me here to supply information, wait for the information. If you don't need it, Kenyans need it.
Honorable Chair, yes. If the CS is tired of answering questions by the representatives of the people, let him tell us. Let him tell us. He can walk out and come back on a day that he feels his temperament is something that is defeating of a cabinet secretary of the Republic of Kenya. This is parliament. We are not here to be nice to each other. You are saying you are giving answers to the public. Those public don't ask you those questions anymore. They ask us. We are the ones elected by the public. So, Honorable Chair, I think the CS must apologize for throwing a tantrum here. Yet we are here on serious business to be able to find answers to the questions of the public.
Hii utambulisho Sifuna anaanzanga nayo akisema mimi ndio Sifuna, nasimama hapa mbele yenu kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Hiyo neno inafanyanga kina Oburu wanaishiwa power, inabidi wakimbie mbio watafute power. Ile Sifuna hapa.
Juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
Simbo, ngoma itaendelea. Simbo.
Seneta wenu hapa Nairobi na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Sasa
Wewe Ruto, eh? Lazima wewe ukuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani.
Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi.
Ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme ho, akifikiria atavunja mlima.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri, nani akose base?
Wewe una sauti ya mwanaume.
Kuja uombe kura ya Karish bwana, wachana na mimi.
Thank you very much, Mr. Speaker. I would like to apologize and I would like to say that, Mr. Speaker, on that particular day, I did not slap Honorable Jaguar. It is his cheeks that moved towards my hands. And I'm ready to apologize.
Can you repeat the apology again?
Mtu wangu ni mbaya.
This is not 1980. This is not 1980. Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi? This is not 2007, my friend. This is not 2007 where somebody can actually lose elections and impose themselves on the people.
Yeah, owner. Owner. Yes. My mother. The son.
No. 他为他米，他为他给我干这。
Mimi sijui unasema nini.
No, No, Swahili.
Ongea Kiswahili. Ongea English.
Mi他为他给我干这马提鸟。
Hapa ni kwenu. Is it your place?
Is here you? Mi他为他给我干这。
Go, man. Is your shamba this one?
Before who give us a here, no
Hakuna, hakuna.
Itabidi ujifunze Kichina.
Nataka
kuambia watu wa pwani ya kwamba sisi team Linda Mwananchi tunakuja pwani. Watu wa Mombasa, msikuwe na mbwembwe, msikuwe na wasiwasi. Tunakuja pwani. Kama pwani ni Kenya, tunakuja pwani, na kama pwani sio Kenya, mtuambie. Mombasa ni Kenya na tunakuja pwani tarehe 22. Sisi team Linda Wananchi, na mnajua vizuri sisi tuko Sifunated, sisi ndio Sifuna na hatuogopangi chochote. Tunakuja pwani na watu wa pwani, nyimbo yetu ni wantamu. Pwani tuwasija na hakuna mtu mwenye anaweza tuzuia. Tunakuja pwani na watu wa pwani tunangoja tu, tunakuja na tuna expect mtatukaribisha. Tunataka maji ya madafu, yani supu ya munazi, ya supu ya munazi, eh? Yani pwani raha, raha tupu. Mimi nakuja kuogelea maji ya chumvi, magadi, yani maji ya magadi ndio nataka. This time round, this time round ni mbaya na itakuwa more fire. Tunakuja pwani, sisi ndio team Linda Wananchi na sisi ndio Sifuna.
Mambo ya pombe upunguze ama uwache. Upunguze ama uwache.
My lord, I wonder.
It's so sad that I'm gonna have to make this video, but it has to be said. I thank God I am born and raised from Nakuru County because it's a cosmopolitan town. It exposes you to diverse tribes and you're able to see people beyond their tribe. As a young Kikuyu woman, this was very instrumental and it has helped me deal with some of the tribal traits that I may have inside me. And I say this because even as a young woman in politics, in the last Azimio campaign, because I was part of that campaign, the people who pushed me and who lobbied for me to be, you know, inside places were not Kikuyus. The member of parliament of Samburu West is from Samburu, Naisula Lesuuda. She'd take me in rooms where I'd find other Kikuyu leaders. Hadi wanashindwa, "Unafanya nini hapa?" Naisula ndio anawaambia, "Huyu ni msichana wangu nimemleta hapa." And so I'm a beneficiary of leaders that are outside my tribe that have mentored and walked the journey with me and continue to say the most amazing things about me in the various platforms and are able to open doors for me. Honorable Babu Owino has every right to go and be hosted by any media personality from the Mount Kenya region, to go to any show, to talk to people and engage to people. If you're not a parent and you have never received a letter from your child, unaambiwa asiende Monday shule juu hata balance ya pesa kama hata 3,000, 5,000, then you cannot understand that pain. And it is so weird and so funny that we are directing anger there instead of looking at what has caused our people to be this desperate, to be in spaces where they cannot even afford education for their people. Can you direct your anger at the real leaders, the existing members of parliament, and evaluate how bursaries are given, because they're being given based on political alignment, and see what is ailing our people to a point where they cannot afford to clear school fees and they have heavy school fees arrears, instead of directing it at a person who came to a show and decided to empower parents and clear school fees? Can you direct your anger there? Another thing, inside the Linda Mwananchi team, Babu Owino is the person who fights for us. I'm a young Kikuyu lady inside that team. Yeye ndio anasemanga peni hawa watu. He's very gender sensitive and he's very youth sensitive. Hata anakaanga akiambia Gen Z Badi, "Wewe hebu amka ukuje uchukue." Gen Z Badi na anakataa kuchukua microphone, and I'm calling you out on this video ndio tukienda the next rally uongee.
But that is who Babu is as a young leader. So I am going to say this, I am a Kikuyu and I'm supporting Babu Owino, and we are so many of us silently that may not be able to do videos like this, but we're also saying we're going to look at him as a leader and not based on tribes, and we're not going to align with whatever.
Yaani katika watu wote uliona Jeff Koinange ndo ataelewa uongo yako. Haya, ona sasa imeuma nje na umeharibu. Afadhali hata ungenyamaza venye ulikuwa umenyamaza. There is power in silence.
God have mercy upon us.
Lakini sasa everybody thinks you are a joke. Interview moja tu umeharibu kila kitu. Drainage hakuna drainage, tunajua inafanya kazi ni ya finance, pesa kupotea hapa na pale, hiyo drainage iko sawa. Lakini sasa
Where are they? These are the numbers that we should be given, not in 1992, or was it 97? There was El Nino. I was also caught up in floods. I mean, with all due respect, this is not about you, Mr. Governor. This is about 49 people. This is about hundreds of residents, thousands who were stuck on that day. Whilst we empathize with your experience, it is rather pointless. And I think to keep on harping that, this is something that happens every year. So now to do? To do what?
If you're governor, just do your job.
Right. Speaking of governor, we now have Governor Johnson Sakaja, who's on the line. Governor, good evening.
Good evening. How are you?
Good, thank you. You're live on News Gang with the entire gang. We're here. Your response?
To what?
What's going on here?
I've called you.
Yes.
Because, Yvonne, the issue of floods cannot be how I was kicking my feet or sitting. It's about the structural problems of Nairobi. And I found a solution to add resources to the city.
Sorry, Governor, you said you found access to resources in the city. What do you mean?
Because Nairobi can never just be part of the formula for giving counties money. It's a capital city. You are the one who said, Sam, the city was built on a swamp. A 100-year problem solved in 3 years. How does that work?
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
So we've said, look, this place floods. Many of the roads are flooded. Some roads, do you know?
So, Governor, when you say that the city requires...
Do you know which roads flooded?
There's a very pompous and pretentious gentleman who's a PS for Foreign Affairs who speaks what we call English of the nose. I don't know where that guy went to school. His goofs have contributed to this particular loss.
He was my classmate.
Did he still have that accent when he was in primary? Or is newly acquired? Because after Besigye was extradited from Nairobi, actually abducted and sent back to DRC, he was on Citizen TV.
Uganda.
Yeah, back to Uganda. He was on Citizen TV spewing a lot of nonsense.
Hakunanga mtu unibamba kama Oburu. Mimi Oburu, mimi by the way, mimi huyo Gen Z, huyo kijana mdogo sana, mimi huanga tu ananibamba. Yaani mimi nikiona tu Oburu tu akiongea, mimi nasikianga tu niko tu fiti, yani anafurahisha tu kama ndugu yake Raila Odinga. Unacheki? Oburu, mimi napenda tu Oburu, mimi napendanga tu yani kumuona, mimi napendanga tu vile tu yeye anaongea tu yani. Yani anakuanga tu ako tu fiti tu, una get? Mimi nasikianga tu like amenibamba tu. Sijui kama ushai as in tu kusikia tu umefeel tu yani mse tu yani amekubamba tu yani tu yani for nothing. Yeah, yes, maybe wengine wanamchukia, wengine hawampendi, lakini wewe unasikia tu yani amekubamba. Una get? Yeah, hivyo sasa ndio vile mimi niko. Mimi nasikianga tu huyo Oburu mimi akianga tu amenibamba tu yani. Place yote tu wako anaongea, napenda yani kumsikiza sana Oburu. Unacheki? Alafu na huu mwingine, huu mchokozi. Nani anajua ule politician mchokozi? Nataka mnitumie comment hapa leo, nataka sasa tujue. Leo nataka nijue, unaget? Nataka Nataka leo tujue nani politician mwenye anakuanga mchokozi, mwenye anapenda kuchokoza ma politicians wengine, anapenda kusumbua ni nani? Hebu mnitumie comment hapo hivyo leo. Nataka tujue sawa, ule politician ule anakuanga mchokozi, lakini tunampenda. Yes, tunampenda, ako sawa na ako fiti, lakini ni mchokozi, unaget? Yeah, hivyo sasa nataka tujue sasa, nataka mnidropie comment hapo hivyo alafu tujue ni aje. Ati Sifuna ameambiaje Kindiki? Eh? Sifuna ni mudeadly. Sifuna yeye hutupanga mambo zingine hatari hatari. Eh? Mupenda vile Sifuna yeye huwanga deadly. Ona haka kamepotea njia. Kanataka kunikula.